Nimeona kuna version nyingine inakuja ya Shake Body ikiwa ina kama genre ya piano.
Yeah. Of course. Yeah.
Sijajua ni kwa nini, labda ni kwa sababu saizi dunia nzima inajua kwamba bwana muziki.
Iko huko. Dunia iko South Africa.
Ah bwana we, utafanyaje bwana?
Yeah. Yeah.
Watu wameona muziki wa mapiano umekuwa ukifanya vizuri, unafanya poa na nini, so wameona kama ni fursa kwao. Nini kimepelekea Skales kuja na version ya Shake Body ikiwa na genre ya piano, lakini naona kama ni ngoma ya zamani kidogo.
Yeah. Of course, 2014 imetoka. Yeah.
Kwa nini? Mbona angeweza tukuja labda na dundo lingine la piano kali tukaendelea kuvaibika nalo?
Kabisa, jamani. Na ni mnyama ambaye ana uwezo kiukweli. Skales anafanya vizuri unajua. Kwa hiyo anaweza kaja na goma jipya na likaondoka vile vile.
Yeah.
Labda kwa mtu ambaye pengine unaweza kuwa unasema huyu Skales ni nani, nikupe profile fupi tu ya Skales kwamba ni msanii kutoka Nigeria, lakini pia Skales amewahi kuwa chini ya management ya Harmonize kama unafuatilia vizuri mziki.
Konde Gang.
Of course, na Skales amekuwa chini ya Konde Gang ya Harmonize kwa maana ya kwamba wanafanya management ya Skales kwa upande wa East Africa. Like kuna issue yote ya Skales kwa Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda, wapi wapi, Burundi na nini. Vitu vyote hivyo vilikuwa chini ya Konde Gang management, na mtu aliyekuwa anasimamia mambo ya Skales alikuwa ni Chopa, manager huyu wa Harmonize, umenielewa sijui?
Yeah.
Yeah man, so ni familia kabisa, yani na Bongo na Tanzania na vitu kama hivyo, sio umenisoma. So hii ngoma kama ulivyosema Traveler, hii ngoma imetoka mwaka 2014, umenielewa? Miaka kama 11 hivi iliyopita hadi sasa hivi, lakini Shake Body imerudi mjini na imekuwa ndio sababu ya Skales kuirudia au kuiachia version mpya ya Amapiano Shake Body.
Yeah.
Ni kwamba Shake Body imerudi mjini baada ya kuanza kufanya vizuri sasa hivi nchini Spain pamoja na bara la Ulaya kwa ujumla, kwa sababu kuna challenge ambayo imetokea, imefanywa sasa hivi, wachezaji wa mpira kutoka Spain wamejirekodi video wakifanya challenge ya Shake Body. Unajua tena TikTok ambavyo ina faida na imekuja na impact tofauti kwenye game duniani, sio tu huko Spain.
Yeah. True, yeah. True, yeah.
Kibongobongo pia kama unakumbuka Ibra ngoma yake ya hapa ilijikuta imerudi kwenye trends miezi, I mean mwaka mmoja na miezi baada ya ngoma kuwa imetoka. Sio umeelewa?
Oh yeah.
So Shake Body pia ya Skales imerudi kwenye trend baada ya wachezaji mpira kutoka Spain kujirekodi video wakifanya challenge ya Shake Body, na wachezaji ambao wameipeleka mjini Shake Body ya Skales ni Lamine Yamal, wachezaji wakubwa kabisa, Nico Williams pamoja na Samuel Agoa.
Do.
Hawa ndio jamaa ambao walikuwa na record video, wamefanya challenge ya Shake Body na imeenda TikTok. TikTok hadi sasa hivi tunavyoongea, video aliorekodi hawa wachezaji Yamal na wenzie hadi sasa hivi ina views milioni 90 hadi sasa hivi.
Do.
Views milioni 90, ina likes milioni 10 kwa TikTok peke yake. Sijui umenielewa.
Bana no.
Sasa baada ya kuona hiyo mileage kubwa, ni kwamba kilichotokea sasa hivi Spain, kila sehemu, kila mtu ambaye ni TikToker Ulaya, mataifa mengi ya Ulaya, kila mtu anafanya challenge ya Shake Body. Umenielewa sijui? Kwa hiyo ni jambo ambalo limemfanya Skales anaona kuna uhitaji na umuhimu wa kuiendeleza hii ngoma kwa sababu imeshafanya vizuri sana miaka wakati imetoka, umenielewa?
Yeah, true.
Lakini sasa hivi pia baada ya jamaa nani Lamine Yamal of course na wakina na wenzake Nico Williams kufanya challenge baada ya kurudi kwenye trend, inafanya vizuri sana sasa hivi Spain, inafanya vizuri sana bara la Ulaya.
Yamil.
Kwa hiyo kilichotokea ni nini? Skales ameona afanye version nyingine, atoe ngoma nyingine hii ya Shake Body, lakini hii ni remix na ni remix ambayo ni amapiano version. Kwa nini sasa imetoka hii ngoma? Ni kwamba wakati hao jamaa wamefanya challenge, Ulaya si imeanza kufanya vizuri.
Oh yeah.
Kuna DJ ambaye ni mkubwa sana Ulaya, anatoka Netherlands. Umeelewa sijui? Huyu DJ anaitwa Onda Kofa au Onda Kofa namuita. So huyu DJ alichokifanya, kwa sababu inafanya vizuri kule na anaona huyu jamaa ni mtu kutoka Afrika, alichukua ile ile Shake Body, yeye akawa anaipiga street na kwenye show zake, ila anaiwekea beat la piano. Huyu DJ ni DJ na ni producer. Kama unakumbuka Reflex walivyokuwa wanafanya Reflex, wasanii ngoma ametoka anairudia beat nyingine DJ Diomi of course.
Ah, kana infuse. Oh yeah. Amewahi kufanya pia DJ Diomi, Msami.
Kwa hiyo sasa yeah, Onda Kofa alichokifanya, amechukua Shake Body original, ameileta, amevua baadhi ya vitu, then ameongezea beat la nini? La piano.
Oh yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo imeleta testi tofauti kabisa.
Pia fusion fulani hivi hatari.
Noma, kwa sababu kama unakumbuka Shake Body original ilikuwa ni ya kupati, inakimbia. Kwa hiyo ameongezea na unyama wa piano
Oh yeah. Na ndo dundo ambalo mara nyingi amekuwa akiua nalo hata kwenye show.
kwenye show zake Skales.
Yaani likianza tu tin, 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 tin.
Watu wanajua. So kilichotokea ni kwamba baada ya hii ngoma kuanza kufanya vizuri sasa Spain ndio ikakutana na mikono ya nani?
Aya.
Ya DJ Onda Kofa.
So baada ya Onda Kofa kufanya kitu noma, Skales naye akaikuta akakutana nayo hiyo version ya Onda Kofa.
Okay.
So baada ya kuona kwamba hii ngoma imekuwa viral, kila mtu anaifanyia challenge, imeenda, na unajua ni namna ambavyo wachezaji mpira wana mashabiki wengi.
Definitely.
So baada ya kuona kuna milioni 90 views, milioni 10 likes na nini, akaona aiachie official Shake Body DJ official.
Sasa itoke kama official. Sasa inatoka kama official akiwa ameshirikiana na DJ.
Of course, yani hata hii inavyoitwa, jina lake inaitwa Shake Body DJ Remix ama Piano version. Yani ni DJ Onda Kofa.
Ah, okay.
Na hata ukienda kwenye page sasa hivi ya Onda Kofa nakutana na hiyo artwork ya Skales, na hata ukienda kwenye page ya Skales pia kwenye artwork yake ameweka kabisa hapa ni Skales na pembeni Onda Kofa. Yani inaonekana kabisa ni mchongo wao pamoja. Sio, umeelewa? Kwa sababu Onda Kofa pia naye ana unyama wake. By the way, Onda Kofa ni msanii, ni producer au DJ ambaye hiyo hapo ya kwanza hiyo. Hiyo hapo juu. Hiyo kulia. Yeah. No, hiyo ya pili. Sio hiyo, cover hiyo hapo kaka. Na Onda Kofa pia ni DJ ambaye huyu hapo ni Mnyamwezi fulani hivi. Ni DJ ambaye amesharudia ngoma za wasanii wengi sana akiziweka kwenye version ya aina nyingine ya mziki ambayo yeye anaipenda na zinafanya vizuri. Lakini kwa Skales this time ni wachezaji mpira wamemrudisha mjini na inakuwa ina faida kubwa kwa sababu wachezaji mpira wana mashabiki wengi sana.
Yeah. Nimeona pia kati ana share kwenye page yake Instagram kuanzia kwa kina Yamine Aman.
Yeah. Yamin Yamal, Nico Williams na Lamine Yamal ndio ambao wameipeleka duniani.
Nimeona pia wachezaji wengine basi ni wengi.
Wao ndio wa kwanza kuifanya na video yao ndio ina hizo views milioni 90 na likes milioni 10. Sasa unyama yuko Barcelona kaka, eh.
Yamine yuko zake Barcelona pale.
So you can feel.
Noma.
So nataka nikwambie unyama gani ambao wenzetu wanatushinda au ni sehemu gani ambako ndugu zetu waga wanatupiga bao. Ni kama hapa. Umeona sasa hivi Shake Body imerudi on trend. Inafanya vizuri TikTok, inafanya vizuri Ulaya, Spain na Ulaya nzima.
Oh yeah.
Skales ametangaza ujio wa tour yake Spain.
Unaona hii ndo gap, hii ndo chance.
Sio, umenielewa? Yeah, yani na amesema kabisa kwa sababu ya haya mapokezi na huu ukubwa ambao Spain imeipa ngoma yake ya Shake Body ya mwaka 2014 imeanza kufanya vizuri 25 tena, kwa anaenda kufanya tour Spain na mataifa mengine ya Ulaya, sehemu zote ambazo hii ngoma inafanya vizuri, anaenda kuchukua hela zake.
Hey, one mistake, one goal. Inafanya vizuri. Safi.
Umenielewa? Lakini kibongobongo ingekuwa ni sifa tu mtandaoni kwamba oya, noma wakina Yamini wanaposti huko, unajua zile wakina nani wanaipenda ngoma yako, lakini hatu end front kabisa kukutana na hizi fursa, kwa sababu of course Jaiva ameitumia vizuri hiyo namna.
So pongezi kwa Jaiva, right? Aliamua kufanya kitu fulani.
Umeona ngoma yake inafanya vizuri Nigeria, inafanya vizuri Cameroon, inafanya vizuri wapi, kaondoka.
Safi safi. Huyo
And guess what? Kenda kusanya mitonyo yake kwa sababu kafanya tour, kafanya show.
of course.
Yani kibongobongo kina Traveler nyie waga mnajisifia na chakatu chaka. Umenielewa? Ambazo mnaokota.
Na nimeona mnamsema Mac Voice sana.
Yeah.
Mnatakiwa mtutafute sisi, mtuulize.
Sasa nyie wakina Traveler si mnaokota chakatu chaka kibongobongo. Yeye Jaiva ameona okay, ngoma yangu inafanya vizuri kautaka Nigeria, naenda kupiga chakatu chaka za Nigeria.
Friends kila safi.
Umenielewa? Na ndio huko hela zilipo mzee wangu.
What a one.
Yeah, so unafanya show tu club moja kubwa ya town ukadhani kwamba utapata hela hapo. Mziki huko hivyo.
Oh yeah.
Kwa sababu town kila mtu anamvimbia star, anaona kabisa wewe utaniambia nini. Kwa hiyo ukienda ile chakatu chaka ndani Nigeria, sijui Egon State, sijui wapi wapi wapi, ndio nakutana na hizo hela. Umeelewa? Kwa Skales is up to tour na, I mean, Spain pamoja na bara zima la Ulaya.
Oh yeah.
Na hizi ni faida pia za kutumia vizuri mitandao ya kijamii.
Nitamani tuisikilize dundo.
TikTok imerudishwa. Of course inabidi tuisikilize ngoma afu watu waisikie hiyo test mpya ambayo Onda Kofa ameiweka.
Pate time. Yeah, yani tabia tu twende alafu tumalizane nayo kabisa.
Yeah, Shake Body. Kwa ulisema Mac Voice naye
Bana, niliona mlikuwa mna watu wanapiga piga kelele kuhusiana na show za Chaka to Chaka, watu wanamuona Bestinaso. Nikasema watu inabidi watutafute sisi tuwape siri.
Traveler, kama unakumbuka kuna siku tulipiga interview hapa na Beka Flavour, alafu akaongea kitu kuhusu nani yule mwanae Enoch Bella Masauti.
Yeah. Enoch Bella. Oh yeah.
Tukasema tumtafute Enoch Bella aje kesho yake.
Yeah.
Enoch Bella, kama unakumbuka nilikwambia hivi, Enoch Bella yuko zake mkoa, umenielewa, na anakwambia yuko na nani?
Yeah.
Na Mac Voice, wanatua kama ya wiki 3 wiki 4 hadi mwezi na nusu, chaka tu chaka.
Yeah.
Maana yake hiyo clip inawezekana ndio hiyo tour ambayo Enoch Bella yuko na Mac Voice.
Yaani mimi acha tu nikupe kitu.
Yeah.
Mimi meneja wa Mac Voice moja aliwahi kunipigia simu. Ilikuwa akana niomba connection ya sehemu moja kwangu huko.
Manager Mac Voice. Okay. Chaka tu chaka.
Huko ambako anaonekana yupo.
Of course.
Kwa hiyo manake ile ni miongoni mwa njia ambazo wasanii wetu wanapiga hela sana.
Of course, wengi sana, wengi sana hawaelewi vitu.
So mashabiki pengine hawajui vitu kama hivyo. Yeah.
Na ndio maana nisema ile kama katika kuipatia majibu sahihi, watu wanatakiwa watutafute sisi wataalamu wa hizo kazi, tuwaambie zina faida gani.
Okay.
Na sikufichi mito nakwambia, ukiona wasanii alikuja music hapa akakwambia, ukiona msanii amechomoka da pap hayupo mweze, afu kamuona mara ghafla karejea hapa hapo, anakula zake bata tu ana spend na una cha kumwambia, hela inatoka chimbo.
Yeah. Yeah. Mwezi, miezi miwili mitatu. Yeah. Yeah. Kwa nataka niambie Mac Voice kuonekana vile sio kwamba amefua kimziki au sio kwamba amechelewa.
No.
Maanake kuna wasanii wengine wengi hazionekanagi tu clip
Azionekani hivyo yani. Yaani inawezekana tu yule mtu na mimi nakwambia kuna msanii mpaka amejenga, amenunua na Prado, chaka tu chaka chuo.
na wakubwa kuliko Mac. Kwa hiyo point yako ni kwamba mashabiki inabidi wajue kwamba game kibongobongo inaenda vile.
Yani sio kwamba game inaenda vile tulikofikia, kwa sababu mwisho wa siku bongo yetu hii Tanzania ndo nchi ambayo ina mashabiki wa mimi nakukubali kinyama na nini, lakini hawezi kununua tiketi mlangoni.
Yeah. Yeah. Yeah, afu wanunui ticket.
So hata wale wanaotuambia wanatukubali wanatuponda Instagram, ukimwambia we mara ya mwisho kudownload ngoma ya huyu jamaa lini, ukalipia ile 200 lini, hamna.
Yeah. Yeah, ukalipia ile 200 ile sijui 150.
Kwa hiyo inabidi jamaa wafikie wa mashabiki zake kuna unakuta watu wa kule wakimuita wanamlipa pesa nyingi kuliko unavyofikiria wewe.
Kwa hiyo unataka kuniambie kwamba Mac Voice pale inawezekana akapiga pesa nyingi kuliko jamaa ambaye anasubiri show yake ya Kinondoni Ilala.
Anasubiri show yake ya Kinondoni Leaders Club. Basi nakuchana.
Eh. Kweli?
Kwani wewe ukumbuki ile story ilivuma ya Rich Mavoko na Mkojani na Tin White wako zao uwanjani?
Na wakasema wameokota sana.
Kaka mimi sinakwambia tu time yetu tu haina, ngoja tu tusikilize ile dundo.
Kwa hiyo ni kwamba Mac Voice inabidi aheshimiwe kwa anachokifanya, kwa sababu anafanya vitu ambavyo wengi hawawezi kufanya.
Na wengine wanaona aibu, lakini sasa kwenye swala la pesa usione aibu.
Kwa ungekuwa Rayvanny wewe, ungekuwa ni Rayvanny boss wa Mac Voice, ungekutana na hizo clip, ungemshauri amue nini?
Na mimi kama Rayvanny, kwa nini Rayvanny yeye yuko zake huku naona leo anakula dodo alafu mtoto wake anatafuta chaka tu chaka.
Neno moja kwa Rayvanny.
Apige chaka tu chaka na yeye aone aache kula dodo zake.
Oh, tusikilize ile goma bana.
Oa, tusikilize ngoma jamani, sisi tulikuwepo hapa leo Alhamisi nzuri.
Tuna stop.
Shout out to Tony 16, shout out to DJ Chick, shout out to Lesa Seed, Traveler Bank, the most expensive.
What a what, what a what.
Tulikuwepo hapa. Hii hapa inaitwa Shake Body version ya Amapiano, na mpaka kesho Aljuma kwenye Throne Party. Bye bye.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.